Kusonga mbele ni kwamba Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameshinda tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2019 kutokana na juhudi zake muhimu za kutatua mzozo wa mpakani wa nchi jirani Eritrea. Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi wa kimataifa ambao wamempongeza kwa hatua hiyo. Tuzo hiyo imelenga pia kutambua juhudi zote za kuleta amani na masikilizano nchini Ethiopia na katika kanda yote ya kaskazini mashariki mwa Afrika. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekuwa madarakani tangu Aprili mwaka 2018 kama waziri mkuu baada ya kujiuzulu Haile Mariam Desalegn kufuatia maandamano ya miaka mitatu ya wananchi. Na katika masuala mengine ni kwamba ndege inayomilikiwa na kampuni ya Sylvester